Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba.
Swali linauliza, je, kwa nini serikali haitengi fedha za kufuatilia miradi ya maendeleo kwa ngazi za kata na vijiji nchini?
Wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo katika ngazi za msingi ili kuongeza ufanisi na tija katika miradi inayotekelezwa. Mheshimiwa Spika, miradi inayotekelezwa katika vijiji na kata husimamiwa na viongozi na wataalam watendaji wa ngazi zote za serikali kuanzia taifa, mikoa na halmashauri, kata na vijiji na mitaa vile vile. Gharama za ufuatiliaji wa miradi hii hutokana na bajeti za serikali za usimamizi wa miradi kutokana na fedha za matumizi mengineyo, yani OC, na fedha za mapato ya ndani katika halmashauri. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua ufinyu wa bajeti za kufuatilia miradi hususan katika ngazi za kata na vijiji kutokana na ufinyu wa bajeti. Hata hivyo, itaendelea kuimarisha ukusanyaji wa mapato ili kuongeza bajeti ya usimamizi wa miradi katika mamlaka za serikali za mitaa kote nchini.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nimesikiliza majibu ya serikali. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kwamba fedha za ufuatiliaji zinaanzia makao makuu pale TAMISEMI, zinaenda kwenye ngazi ya mkoa, zinaishia kwenye ngazi ya halmashauri. Zile kamati za ujenzi, mapokezi na manunuzi hawalipi chochote, Mheshimiwa Spika. Sasa nataka nijue, Mheshimiwa Naibu Waziri anaona ni sawasawa wananchi wa kawaida wanaunda kamati ambayo inasimamia mradi kwa siku 30, siku 60, 120, wanashinda njaa kutwa nzima. Inaona ni sahihi jambo kufanyika kweli? Jambo la pili, kwa majibu yake hapa anasema kuna fedha OC inatumika. Anaweza akaleta takwimu kwamba katika majimbo yote humu ndani ni halmashauri gani ambayo viongozi wale wa chini kabisa kwenye kamati ya ujenzi ya vijiji wamewahi kulipwa chochote cha maji au chakula? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Waitara, hili la kwanza la fedha ya ufuatiliaji. Mheshimiwa Spika, kwa dhana nzima ya D by D, wenye majukumu na mamlaka ya kuweza kusimamia na ujenzi wa miradi mbalimbali katika halmashauri ni halmashauri yenyewe. Hii miradi inayoletwa ya vituo vya afya, shule na kadhalika ni complementary kutoka serikali kuu, lakini mamlaka na wajibu wa halmashauri kuendana na dhana nzima ya D by D ni wao wenyewe kuweza kukusanya mapato yao na kuweza kupanga miradi yao ya maendeleo na kutenga fedha hizi. Sasa katika miradi hii ambayo inatoka serikali kuu, Mheshimiwa Spika, fedha ya monitoring huwa ipo mkoani, huwa inapelekwa wilayani. Mfano kwenye shule, ujenzi wa shule mpya hizi za mikoa, kuna fedha imepelekwa katika mkoa, kuna fedha imepelekwa milioni 4 katika halmashauri, na kuna fedha ipo milioni 1 katika shule yenyewe husika ambayo inajengwa, Mheshimiwa Spika. Sasa niwatake wakurugenzi wote nchini kuendelea kuiishi dhana nzima ya D by D na kutenga fedha ya ufuatiliaji kwenye miradi ya maendeleo ambayo inaletwa na serikali kuu kwa kutenga fedha kutoka kwenye mapato yao ya ndani, ili kama alivyosema Mheshimiwa Waitara, hizi kamati ambazo zipo pale shuleni za mapokezi, za manunuzi na kamati ya ujenzi, basi walau waweze kuwa wanapata hata maji ya kunywa kipindi cha usimamizi wa miradi hii. Nikienda kwenye swali lake la pili la takwimu, Mheshimiwa Spika, tutafuatilia kutoka kwenye halmashauri zetu tena kwenye ile ile dhana ya ugatuaji wa madaraka kwenda kule kwenye halmashauri, tutafuatilia na kuona ni halmashauri zipi ambazo zilitenga fedha hizi na tutaleta mbele ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Regina Ndege.